Tangu zamani nasaka riziki nakomana movie mziki rimadi nipate tumanoti.
Baada ya kukutanisha na mastaa mbalimbali na kukupatia nafasi ya kuchat nao live Kikangoni live ya Facebook ya EATV, leo imekuletea burudani nyingine, Shilole Kiuno live mtandaoni. Kwa muda wa saa 2 nzima, Shilole ameweza kukangwa na maswali ya mashabiki wake mwenyewe kuhusiana na mambo mengi ambayo ni gumzo juu yake kuhusiana na shughuli zake za muziki, shows pamoja na maisha yake kwa ujumla. E-Newz tumefuatilia zoezi hili kwa karibu na mwishoni tukamuuliza Shilole kuhusiana na joto la kikango.
Yaani kiukweli kwanza nilipofika nikajua lazima kuna maswali nitakutana nayo. Lini utafanya hiyo ngoma yako na Jennifer Lopez lini? Wananiuliza mauno yako, yani lazima nimejua wataniuliza hivyo, na nimekuta kweli vitu viko vingi ambavyo hivyo walivyokuwa navitaka kuvijua kutoka kwangu, mziki wangu, na wanauliza je, maumbile yangu ni ya Kichina? Hilo nalo nilikutana nalo. Kwa hiyo nimewajaribu kuwajibu vile ambavyo nimeweza, ila nimewapenda kwa sababu wameonyesha love na mimi. Yeah. Yaani kwanza sijui nisemeje. Yaani nawapenda tu, sina cha kusema kwa sababu wananipenda kiasi kwamba nilikuwa nikichat na kutatu ma message I love you sijui nini tunatamani, yani hivyo, yani sijui nisemeje. Nimelipokea vizuri. Ukiwa kama msanii, ukiwa superstar, lazima vitu kama hivyo utakutana navyo na lazima uwajibu watu kwa sababu hao ndio mafans wetu. Nimefanya vizuri, nimejisikia raha pia sababu sikukaa muda yani kukaa ile, kuna watu wengine wavivu wa kuchat, lakini nimeweza kutumia masaa mawili matatu kujibu comment zao. Kwa hiyo yani safi. Kikangoni live, mtu akiambiwa aje asiogope akasema labda usiku na nini. Mimi mwenyewe before niliogopa, lakini nimekuja hapa nimejisikia raha, nimeenjoy. Maswali ya mashabiki zangu yalikuwa na sometimes yanafurahisha. Kwa hiyo nikawa nacheka, najikuta na mimi nataka tu ha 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 ha, na mimi nimfurahishe. Kwa hiyo ndio hivyo. Ilikuwa raha sana.
Utaratibu ni kama hivi, kila wiki tunakupatia nafasi ya kuchat na star ama mtu maarufu mpendaye ili uweze kusikia kile ambacho ulikuwa unataka kukifahamu kumuhusu moja kwa moja kutoka kwake. Endelea kushare ukurasa huu na marafiki, like kama bado hujafanya hivyo kwa ajili ya kuwa sehemu ya familia hii yenye maujanja kibao. Kikangoni Live, chezea njoo kangwe, yani mpaka uive.
Dondoka wenye majungu hawaishi ropoka, sema nirudi Gunga, maisha shanishinda, na mimi nasaka mavumba, nasema sirudi na goma na jiji la Dar.
Waandaji wa tamasha maarufu la muziki la Sauti za Busara wamejipanga kwa ajili ya kufanya onyesho maalum ndani ya jiji la Dar es Salaam siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi huu, ikiwa ni mkakati wa kujisogeza karibu zaidi na wasanii wa Tanzania pamoja na kulitangaza tamasha la 11 la Sauti za Busara litakofanyika huko Zanzibar mwezi wa pili mwaka kesho. Katika onyesho hili litakalofanyika kesho kutwa, kutakuwa na burudani ya muziki kutoka wasanii kama vile Hokororo, Seven Survivor, Msafiri za WhatsApp ambaye pia atatumia nafasi hii kuzindua albamu yake mpya. Tukio hili litaenda sambamba na mashindano mbalimbali kama vile bahati nasibu ambazo zitawawezesha washiriki kujishindia zawadi mbalimbali kutoka waratibu wa tukio hili. Bodi ya ushauri kuhusu masuala ya kupambana na rushwa ya Umoja wa Afrika imeandaa tamasha la muziki nchini Tanzania lenye lengo la kuhamasisha mapambano dhidi ya rushwa nchini. Tamasha hilo litakalohusisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU litafanyika Desemba 7 jijini Arusha na kuhusisha wanamuziki kadhaa wakiwemo Fid Q, vile vile kuna Izo Business, vile vile kuna rapper Roma pamoja na Joe Makini, Dogo Janja pamoja na mwanamuziki Nazizi kutoka Kenya. Rushwa adui wa haki. Chezea rushwa.
Wanasema nirudi Igunga, hai maisha shanishinda, hai na mimi nasaka mavu, nasema sirudi na koma na jiji la da ya it's me Shilole, Shilole, Shishi baby, vyovyote unaweza kaniita kwa sababu majina yangu yanapendeza. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Chezea Nyalifa wewe. Ha, utalala uani ndo basi tena.
Ya, ni furaha, ni burudani ambayo ni sehemu ya maisha hapa EastAfricaTV. It's me Dominic Nyalifa, Nyali Z. Okay, basi katika Hala 5 kuna mabinti hapa na watoto pembeni wametokelezea. Nyuma kuna milima inavutia sana. Sasa hii picha ni nzuri sana. Anasema hello 5, tunawasalimu bibi na babu zetu pale Same, Chome na Tanga, bila kuwasahau wazazi wetu wanaotupa makande. Wenye vipi? Tunawaambia hello 5, tunawapenda sana from Nicole, Naomi, Freddy, Deusi and Ian from Same Kilimanjaro. Makande ndo msosi wenyewe. Vipi watoto? Mnataka chips mayai? Okay, kuna dashosti mwingine mrembo kabisa anavutia, anasemaje? Yeye ndiye Lucy hapa kutokea magorofani Kariakoo. Napenda sana wana East Africa na pia napenda kuwapa hai shoga zangu wote wa pande za Gongo la Mboto. Hola 5 chezea Dominic Nyalifa, wewe utarara baharini na mvua hizi. Kuna katoto kazuri kabisa jamani, kazuri kaswiti. Anasema naitwa Ombima, nipo Tanga pamoja na mama. Napenda kuwasalimia mama mkubwa aliyepo Dar es Salaam, mama mkubwa aliyepo Mlandizi, dada yangu aliyepo Loleza High School Mbeya. Thank you baby, mwah, you look wonderful. Brother mwingine anasema heshima yako kaka Nyalifa. Mimi nasema asante sana brother. Anatokea Hot Central Zone, Ashraf AK Shalo Billionaire wa Yombo Vituka Lumo, Hala 5 kwa Mabala Nyembo, Wilson Chigolo, David Menegwa, Irene Mwakuka, Doreen Ngowo. Ujumbe kazi and swala min hamna noma basi, Shalo Billionaire hamna noma. Video Hala 5 yetu kwa siku ya leo yani ni Z moto ni ule ule kama wa P Square.
Unaangalia EATV ukiwa na Dominic Nyalifa. Dominic Nyalifa.
Sema.
R5.
Wape baba.
R5.
Tena. Ya mwisho.
R5. R5.
E-Newz.